Mungu anaweza kufanya kitu mahali ambako hakuna kitu. See what God can do with nothing. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno. Kwa nini? Kwa neno. Sema Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno. Neno sio kitu, ni sauti inayotoka katika mamlaka. Na leo nataka nikuonyeshe sauti ya Mungu yenye mamlaka inaweza kusababisha kitu hata kama hakipo. Sauti ya Mungu inaweza kuumba vitu ambavyo wewe hauna. Sauti ya Mungu inaweza ikaumba watoto ambao hauna. Sauti ya Mungu inaweza ikaumba kazi ambayo hauna. Sauti ya Mungu inaweza ikaumba watoto ambao hauna na hawapo. Na Mungu anaweza akasababisha vitu vikawepo sasa, kwa sababu yeye ndiye anayesababisha vitu viwepo. Kwa neno lake anatamka inakuwa, na ikawa kwa neno lake. Na leo wote itakuwa kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu ndio uzima wetu. Sauti ya Mungu ndio inayosababisha hali yako ya utupu kuvikwa, hali yako ya uhitaji kuwa na wingi. Sauti ya Mungu inasababisha uponyaji juu yako. Hata kama una madeni leo na hujui jinsi ya kuyalipa, sauti ya Mungu itasababisha madeni hayo yaweze kufutwa na kulipwa. Na yakishalipwa, historia inabadilika. Wewe leo umekuja huna kitu, lakini Mungu mwenye vitu, katika sauti yake, kupitia neno lake, utapata vitu kulingana na jinsi ulivyosikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi. Kwa neno lake mbingu ikaumbwa, kwa neno lake ikawa nuru na ikawa giza. Na kila alichokiumba akaona ni chema. Na kwa kuwa yeye aliona ni chema, ndio maana ukaumbwa wewe baada ya kuumba mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa utupu, lakini baadaye Mungu akaamuru vitu vitokee kwenye nchi iliyokuwa tupu. Na ndipo alipomfanya mwanadamu baada ya vitu vyote kuwepo. Kwa hiyo Mungu hakuumba mtu kabla ya kuwekwa vitu, lakini alikuwa kwenye plani yake kwamba mtu atakuwepo. Na ndio maana mwanzo anasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Plani ya Mungu ilimfanya mwanadamu awepo, vitu viwepo, na Mungu akamwandalia vitu huyo mwanadamu ili aweze kuvimiliki na aweze kuvitumia kwa ajili ya maendeleo yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo kanisa tunataka kuona Mungu akishuka akitenda muujiza. Sio muujiza wa watoto tu, iko miujiza mingi Mungu anaenda kufanya hapa. Na leo ni siku ya muujiza wako. Na leo ni siku ya muujiza wako. Narudia, kuna watu hapa wana jambo lao ndani ya mioyo yao, lakini bado halijaonekana. Lakini kwa neno lake litaanza kuonekana, vitu vitaanza kuonekana. Kwa neno lake uumbaji wa Mungu utaenda kufanyika sasa. Yawezekana kuna tatizo ambalo limekushikilia muda mrefu, na leo Mungu anaenda kuumba vya vyako vilivyokufa, anaenda kuumba mimba zilizokufa, anaenda kufufua roho za wanyenyekevu. Mungu anaenda kutenda jambo leo. Haleluya! Umekuwa ukiwaza na kufikiri, hivi katika imani hii niliyopokea na mimi naweza kutoboa? Utatoboa kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu anatamka na inakuwa, na leo itakuwa. Hitaji lako ulilonalo, kazi yako imechelewa, muujiza wako unaona hujatokea, leo unaenda kutokea muujiza kwa ajili ya sauti yake, ambayo leo ukisikia hiyo sauti tayari jambo lako linaenda kuwa. Kuna vitu vingi ambavyo umekuwa ukiwaza, na wakati mwingine unajaribu kubadilisha hata mtazamo juu ya Mungu uliyemwamini. Nataka nikuambie leo anashuka mahali hapa kwa ajili yako kutenda. Yuko tayari kutenda. Nataka Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Usiendelee kuishi katika Sema leo tunataka Mungu anayetenda, sio Mungu anayesema ngoja, sio Mungu anayesema subiri. Yeye kwa neno lake akaumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa utupu, vitu vikawepo. Na leo vitu vitakuwepo, hata kama ulikuwa mtupu, hata kama ulikuwa muhitaji, hata kama ulikuwa mnyonge. Yeye anawainua wanyonge kutoka mavumbini, yeye anawainua maskini kutoka jaani. Yuko tayari kufanya, haijalishi elimu yako, haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi ni mazingira gani yaliyokulea. Mungu angalii mazingira wala angalii hali, ila kwa neno lake linakuwa nuru yako, linafukuza giza. Giza lolote ambalo linakushambulia maisha yako leo litaondoka, kwa sababu nuru inasema, inatamka na inakuwa uzima wako. Biblia kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na hilo neno alikuwa Mungu, na huyo Mungu alikuwepo kwa Mungu, akatoka kwa Mungu akawa Mungu, akaja kwetu akavaa mwili, nasi tukauona utukufu wake. Huyo mtu hakuna kilichofanyika pasipo yeye, kwa kuwa yeye alifanyika ili vitu vifanyike na wewe uwepo, basi na vitu vyako vitakuwepo, kwa sababu uwepo wako utasababisha vitu viwepo. Aya. Nataka nikwambie, yuko Mungu anayefanya bila kuamrishwa. Yuko Mungu anayefanya bila kuombwa. Yeye anawaza mawazo ya amani kwa ajili yako. Siku zako za mwisho umefikia mahali umekata tamaa, umekosa tumaini, anakupa tumaini leo ya kwamba yeye anakuwazia mawazo ya amani, sio mabaya. Wakati wa siku za kuchoka, wakati wa siku za mateso, wakati wa siku za mahitaji, wakati wa siku za magonjwa, wakati wa siku za huzuni, yuko tayari kukupa faraja. Hata kama umepoteza faraja, yeye ni mwenye faraja, anawafarijie wanaopita katika dhiki zao. Wanapomlilia anawatoa kwenye dhiki zao. Leo, sema leo, anaenda kutenda kwa ajili yangu. Kuna mtu namuona hapa anawaza kufanya biashara kubwa, lakini hana mtaji na anafikiri jinsi gani anaweza akapata huo mtaji. Nataka nikwambie, kwa neno lake, kwa neno lake mtaji utakapotokea hutajua, hutajua. Ili mradi neno lako limetamkwa, basi wewe tarajia kupokea huo mtaji uliokuwa unaungoja, unawaza, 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 unafikiri. Tusome kitabu cha Mwanzo. Nataka moto huu uendelee mpaka mwisho, na baadaye tunaenda kuombea muujiza wako. Unafikiri muujiza unatoka kwenye maji? Kwa neno lake. Sema kwa neno lake muujiza utatokea. Ili mradi nikisikia sauti yake, nikaamini sauti yake, sitakuwa mgumu. Sema mimi sitafanya moyo wangu kuwa mgumu, nitasikia, nitaamini na itakuwa. Hapo mwanzo, sema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Nini maana ya ukiwa? Hakuna kitu, hakuna kitu. Kwa nini ilikuwa ukiwa? Kwa sababu Mungu alikuwa hajatamkia hiyo nchi hiyo ukiwa. Alipotamka, wanadamu wakazaliwa, vitu vikazaliwa, maisha na uhai wa mwanadamu ukatokea, kwa sababu yeye hufanya yasiyowezekana kwa mwanadamu, na hakuna neno gumu lolote ambalo mwanadamu Mungu anaweza asifanye, anafanya. Mwanadamu yanaweza yakawa magumu kwake na akashindwa kufanya, lakini kwa uwezo wa sauti yake inayokwenda kusema juu ya hitaji lako, atafanya na litakuwa. Haijalishi umengojea muda gani. Mungu hana muda wala hana wakati. Kweli ameumba majira na nyakati, lakini yuko tayari kutenda, ili mradi usikie sauti yake ili adhihirishe. Nini maana ya ukiwa? Ukiwa maana yake ni utupu. Ni wangapi waliwahi kusikia hali ya upweke? Unajiona wewe huna mtu wa kukusemesha kabisa, Kusemesha. Kama wewe ni mwanaume uko hapo hujaoa na unajua maisha ya ukapera yalivyo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipindi kile kabla sijaoa nilikuwa na miaka 25. Naenda kazini, vyombo vya jana usiku, vya asubuhi, vya jioni, vyote vinabaki pale juu ya meza. Kiporo na kiacha kwenye jiko, zamani tulikuwa tunatumia stove, kwenye jiko la mafuta. Nikirudi ndani nasikia harufu ya uvundo wa mabaki. Siku nyingine najitoa mhanga, navaa Paulo, naenda nje, siogopi mtu kuniangalia naosha vyombo, lakini huku moyoni sisikii amani. Mwanaume kusugua sufuria sio mchezo. Eti mliwahi kuosha vyombo? Kufua je? Kwanza unajisikia vibaya. Wanawake wanapopita wanakuangalia, wanasema huyu mwanaume gani ambaye hana mke? Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye nikasema yatosha sasa kuosha vyombo, kwa sababu ya upweke na ule ukiwa niliokuwa nao, nikatafuta mwenzi. Sasa hivi mimi sioshagi vyombo, hata kucha sikati, nguo sifui, sinyoshi. Kwa sababu gani? Tayari ukiwa umegeuka kuwa kitu. Mwanzoni nilikuwa mkiwa mpweke na wewe ulikuwa mkiwa mpweke. Hata sasa pengine kuna vitu vinavyokufanya uonekane mkiwa au mpweke, kwa sababu kuna kitu nakihitaji kwenye maisha yako. Wengine ni wapweke katika habari ya fedha, yaani fedha kuwa kwake ni kazi. Ni kweli sio kweli? Yaani kuna mtu anaamka leo mpaka siku ya Ijumaa, Jumapili, hana uhakika hata wa kula, hana uhakika hata wa senti kukaa mfukoni. Mungu aliumba vitu bila kuwepo kitu. Nataka nikwambie huna kitu leo. Sema sina kitu. Kama unacho basi usiseme. Kila kitu unacho. Nauliza kila mtu anacho kila kitu. Kumbe kuna vitu tunapungukiwa, si ndio? Sasa Mungu na akujibu sawasawa na haja ya moyo wako. Akupe sawasawa na haja ya moyo wako. Kuna kitu nakihitaji mwingine hakihitaji. Kuna wengine wanawaza kuoa, kuolewa. Kuna wengine hawahitaji kuoa wala kuolewa kwa sababu walishaoa. Kwa sababu Mungu huwezi kumuomba kitu ambacho tayari amekupa. Kuna watu hapa wanatamani sana kuwa wafanyabiashara wakubwa. Wapo. Lakini aanzie wapi? Kwanza anaanza kuangalia historia ya maisha yake, angalia umri, angalia maisha aliyopitia. Mwingine ni mfanyakazi wa serikalini, kwa sababu kuna miko, kuna maadili, hawezi kuwa na vitu, hawezi kumiliki, lakini amejifunga kwenye hilo kwa sababu kuna sheria inayombana. Mungu ana sheria inayokubana. Mungu ana sheria inayokubana. Unaweza ukafanya chochote kulingana na mapenzi yake, na anakupa sawasawa na haja ya moyo. Leo ni siku yako, Mungu ashuke atende muujiza kwa ajili yako. Natamani kuona kila mtu anapewa sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa kadiri ya haja ya moyo wake. Ndio maana anasema akujibu siku ya dhiki na akupe haja za moyo wako sawasawa na haja ya moyo wako. Kuna wengine hapa mavazi Mtaki, mmepiga makofi kidogo basi msipewe. Ampewe. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Akaamuru nuru, akaona ni njema, na baadaye akaamuru giza, akatenganisha kati ya nuru na giza. Baadaye akaamuru vitu. Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa juu ya nchi ameatamia, na leo Bwana ameatamia hekalu lake mahali hapa, na utukufu wake umeliatamia hekalu lake mahali hapa kwa ajili ya kuja kukuza na kuzalisha vitu vilivyokufa ndani yako. Roho wa Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya kustawisha vitu vinavyoota. Kuna vitu vinaenda kuota, kuna vitu vinaenda kustawi, kuna vitu vinaenda kuzaa, kuna vitu vinaenda kutoa matunda, maana Roho wa Bwana ameatamia mahali hapa. Na kama uko tayari, Roho wa Bwana amekuatamia. Kama kuna kitu chochote kilichokufa ndani yako, Bwana atakiumba tena upya. Bwana atafufua kitu kipya, hata kama kuna mapungufu ndani yako. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema anataka auze figo. Akiuza figo abaki na moja ili apate pesa za kununua nyumba. Unaona mawazo ya mwanadamu. Sasa wewe unataka uuze figo, Mungu alitengeneza figo ngapi? Alafu unauza moja, unabaki ili upate pesa ununue nyumba, ununue gari. Maisha yako umeyaweka rehani, si ndio? Kwa nini usimwamini Mungu awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko uwazavyo, kuliko uombavyo? Yuko tayari kufanya kazi hapa leo, kuumba hilo figo lako libaki, ini lako libaki, bandama yako ibaki, na maisha yako yawe na uzima ndani yako, ili uendelee kumtumaini, kwa sababu yeye anakuwazia mawazo mazuri kuliko unavyowaza wewe. Kuna watu hapa wanawaza kuachika. Wako watu kabisa wanawaza, yaani mimi ni mwanaume, lile limenishinda mimi. Na maneno hayo, ni mwanaume, ni mwanaume, limenichosha. Kila siku nakuja nimelewa, halinipi hela. Wewe hujajua kumkamata masikio. Wamama oye, hamjui kukamata masikio. Fanya hivi. Wamama, kamata masikio basi. Kamata masikio. Mtaki. Kamata. Umefanyaje? Umefanyaje? Kamata nini? Ukikamata masikio pesa ataileta. Ukikamata masikio atakupenda. Sasa baba, angalia wanavyoniangalia, sasa tukamate masikio. Ushakamatwa tayari masikio. Sasa unafanyaje? Kwa nini hutaki kukamata masikio? Utulie. Na huyo ndio sehemu ya baraka yako. Hawa wanatembea na baraka zetu, hamjajua ganyie. Sasa utaniambia mbona Hawa alimkosesha Adamu? Ndiko baraka za mwanadamu zilikoanzia, katika kukosea. Sasa leo tungekuwa hatuombi na wala tusingekuwa na kusanyiko la namna ile ya kumwabudu Mungu. Mungu ana plani.
Aliyekutoa kwenye nchi ya giza, aliyekutoa kwenye mateso, akakuingiza kwenye nchi ya ahadi ijayo maziwa na asali. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kuna watu wameshamsahau Mungu hapa, pamoja na mambo makubwa anayofanya kwenye maisha yao, lakini wamesahau, na ndio maana hawataki hata kuja kwenye ibada, hawataki hata kusikiliza maombi, hawataki hata kusapoti chochote, kwa sababu tayari wamejikinai na wanaona yatosha, sisi hatumhitaji Mungu kwa sababu tuna fedha. Najua mahali mstari ulipo. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11, anzia hapo. Naangalia tu. Baba anaenda kushuka leo, anaenda kutenda. Na naamini kuna vitu ambavyo umeviona vinakuchanganya huko huko mtaani huko. Unasikiliza maneno mengine yanakuchanganya. Usichanganyikiwe. Liko neno linatamka juu ya matatizo yako, linaondoa kuchanganyikiwa, linaondoa watu unaowasikiliza unaovunja moyo na wale ujinyonya upako. Bwana Yesu asifiwe. Sema hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa. Leo sitauona ukiwa tena. Leo sitaona utupu tena. Leo sitaona upweke tena. Leo sitakuwa muhitaji na maskini tena. Leo sitakuwa ombaomba. Najua kitu nilichojifunza ili Mungu anibariki, sihitaji kumuomba kitu chochote, kwa sababu neno lake linasema kwenye Zaburi ya 37 inasema wenye haki hawahitaji kitu, kwa sababu vyote ni vya kwao. Baba yao ni mwenye haki, na kwa kuwa amewahesabia haki hao, akawatukuza juu ya vitu vyote wanavyovitaka. Wewe unachokitamani Mungu amekwisha kitengeneza, ili mradi ujue mahali kilipo. Kwenye sauti yake ndio imebeba majibu yako. Ukisikia sauti yake na baraka zake zinakuja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yote nikuamuruyo hivi leo, ukayafanya kwa bidii, ndipo baraka hizi zitakujilia juu yako na kukupata. Overtake you, zitakuovertake. Baraka zinakuja zinakutangulia. Baraka hazitafutwi, baraka hazitafutwi. Sema baraka hazitafutwi, zinakuja kwa kusikia sauti. Na leo nitakaposikia sauti, baraka zitanipata na kunijilia na kunitangulia. Kuna watu hapa Mungu atawatangulia. Kuna watu hapa Mungu atawatangulia kwa muujiza. Kuna watu hapa Mungu atawatangulia kwa majibu ya ajabu. Aya. Nikupe ushuhuda kidogo. Nimekuja Kahama hapa, nilikuwa peke yangu, nilikuwa sina kitu. Sasa nimewezaje kuwapata ninyi? Mungu anaweza kufanya mahali pasipokuwa na kitu pakawepo na kitu, mahali pasipokuwa na watu pakawepo na watu. Na ndio maana watu hawajamjua Mungu, hawangojei Mungu mwenyewe aingilie kati tu ya mahitaji walionayo, wanataka kuwahi. Usimtangulie Mungu, ngoja Mungu mwenyewe akutangulie. Ukimtangulia shetani atakutangulia badala ya Mungu.
Ya njaa yako, kwa ajili ya shida yako,